Januari. Nikutakie sana tena na tena heri ya mwaka mpya wewe ambaye umekuwa ukicheza Tatu Mzuka tokea mwaka jana na sasa tumevuka pamoja. Hadi ni deni nami nimekuja kulilipa hapa. Nilikuahidi tukivuka nitavuka na mengi, na haya ndiyo niliyovuka nayo Januari. Mtaani wanaliedit kidogo, wanaliita Njanuari. Mwezi mmoja hivi ambapo mtaani tumekuwa tunaupa kama siku 40 badala ya 30 kutokana na hekaheka za zile siku 10 za mwisho wa mwaka ambazo tunapigana makonde pale na mashuti mengi tu ya Krismasi, mwaka mpya, cha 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 afu watoto wamesafiri kidogo kwa bibi wamerudi. Sasa hapa ndio kuna ada, hapa ndio kuna kodi, alafu hapa ndio kuna nauli ya kumrudisha mtoto shuleni. Afu sasa mimi nimekuja kubutua kombolela nikukomboe kupitia Tatu Mzuka. Hapa nitatoa ada sana, lakini hapa nitatoa matumizi yako ya kwenda kumfanyia shopping mtoto za kurudi shule, manauli na mapesa kibao, na namna ni ile ile ambayo nimekuwa nikikuelekeza kila siku, nyepesi mno. Shilingi 1000 yako tu unabutua kombolela, unakomboa huko. Hey! Unaenda eneo lako lile ambalo huwa unafanya michakato mbalimbali pale, ukiingia utaombwa kumbukumbu namba. Sasa hapa kwenye kumbukumbu namba, wewe tunga namba zako tatu zozote zile ambazo unaamini una bahati nazo, ziweke namba zako tatu, ndio maana Tatu Mzuka. Lakini ukiambiwa namba ya kampuni sasa, nisikilize mimi nakupa hii namba ya kampuni ni 555111. Ukishuka chini pale utadaiwa kiasi, weka shilingi 1000 tu. Jumatano hapa nikiwa natoa mathamani mbalimbali ambayo utaweka nyumbani pale, ma TV kama unavyoona, mafriji, mafeni na vitu mengine kibao, masimu hapa, lakini pia nikitoa mpunga keshi, pesa taslimu. Jumamosi kama leo sasa, ukishawasha tu deo lako 3:05 hapa ndo nakuja kukomboa sasa mtu mzima. Bosi, nimerudi leo hii sasa naenda kumkabidhi mshindi mpunga wake. Na wewe cheza kwa wingi Tatu Mzuka kadri uwezavyo, ili ukutane na mimi kila Jumamosi hapa ITV nikiwa naenda kukabidhi mtu mizawadi yake na mihela ambayo ameshinda. Na wiki hii hapa namba yangu ya bahati nakuja kukutajia hapa punde tu hivi uende ukamuone mshindi, lakini awal kul, hakuna awali mbaya. Nataka nikukumbushe yupo mwenzio ambaye kupitia shilingi 1000 amecheza Tatu Mzuka na ameweza kubahatika na kupata pesa taslim shilingi milioni 10. Huyo hapa Angela kutoka Iringa. Sikiliza habari yake wewe.
Kwa majina naitwa Angela Peter Njibala, ninaishi Iringa, mtaa wa Zizi. Ni mshindi wa Tatu Mzuka milioni 10. Siku niliyopigiwa simu nilikuwa kazini, nilikuwa nimekaa zangu ofisini na nikawa napigiwa simu. Basi hapo nikawa kama vile ni matapeli, nikawa nasikiza vizuri. Niliposikia sauti ni ya Zembwela, nikaamini kweli mimi ni mshindi wa Tatu Mzuka. Mtu wa kwanza ambaye nilikuwa kumuelezea kabisa nilivyoshinda, nikampigia simu mamdogo huyu hapa.
Akaniambia mdogo, nimeshinda Tatu Mzuka, nimeshinda milioni 10. Nikamwambia ona, lakini kumbe ni kweli.
Mimi ushindi wangu nitakuza biashara yangu ya mabegi na nitafanya biashara yangu nyingine nitawekeza katika akaunti zangu za maendeleo ile yangu ili kukua zaidi.
Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo Kubahatisha nchini GBT. Kushinda ni bahati.
Huyo ndo Angela akitoa ushuhuda wa kile ambacho amekipata, na kama utapata bahati na wewe utakuwa mmoja kati ya watu ambao nitakuleta hapa uweze kuwashuhudia wengine namna ambavyo 1000 ilivyoenda kubadilisha maisha yako, vile ambavyo ninavyokuelekeza. Cheza kwa wingi sana Tatu Mzuka ili uweze kuwa mmoja kati ya washindi wa fedha nyingi ambazo niko nazo. Bosi, nimerudi.
5, 4, 3, 2, 1.
Namba yetu ya bahati wiki hii hapa ilikuwa ni 688. Namba yetu ya bahati wiki hii hapa zile namba tatu ilikuwa ni 688, na mshindi wetu ni mwenye tiketi namba 9FFD8E. Naenda kumpigia simu hapa tuweze kusikia kile alichoshinda. Halo.
Sasa hivi
Sasa hizi ni nzuri kabisa. Naongea na nani na umepokea simu yangu kutoka wapi? Zembwela hapa kutoka Tatu Mzuka.
unaongea na Saida Hamisi Bora.
Saida Hamisi Bora.
Ndiyo.
Nyie ndio mlikuwa na kiwanda kile cha Bora?
Be?
Nyie ndio mlikuwa na kiwanda cha Bora kile cha viatu?
Saida Hamisi Bora.
Ah, ngaja kiwanda cha Bora kilikuwa cha mzee wako. Saida, mimi naitwa Zembwela kutoka Tatu Mzuka.
Be.
Awali ya yote nataka nifahamu kutoka kwako, ni mara yako ya ngapi kucheza Tatu Mzuka, Saida?
Nachezaga mara nyingi tu.
Wewe chezea Saida, hakuna kukata tamaa, na hii limeweza kuleta jibu kwako Saida. Baada ya jitihada za muda mrefu, shilingi 1000 yako leo imeleta mabadiliko makubwa Saida.
Nashukuru kaka.
Umeshinda mwali wangu.
Nashukuru, nashukuru sana kaka.
Wewe Saida, Ah, we huwa lumba hapo ulipo mama.
Nashukuru sana. Be.
Yaani kama kuna mahali wanatakiwa kupiga lumba Saida, lipige.
Nashukuru kaka.
Umeshinda bwana.
Nashukuru kaka.
Unajua umeshinda nini?
Nashukuru sana. Hapana, sijui.
Saida, umejishindia.
Ehe.
Umejishindia pikipiki mpya kabisa
Wow. Ehe.
kutoka kwenye nylon zake hapa hapa Tatu Mzuka.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Lakini Saida, sijakuacha hivi hivi.
Ehe.
Kama ambavyo nilivyokuambia Saida, kama ambavyo nilivyokuambia, leo natoa pesa taslim na mitaji ya biashara.
Ehe. Ndiyo.
Sasa nishakupa mpikipiki huo, naomba nikukabidhi na fedha Saida, uko tayari?
Ehe. Niko tayari.
Ah, Saida we. Saida, nakukabidhi pesa taslim shilingi 500,000.
Wow, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa.
Saida,
Be.
hii pikipiki utaifanyia nini?
Be.
Pikipiki hii utaifanyia nini? Utaendesha mwenyewe, utampa bebi kidogo apite kijoki nini mtaani, au utaitia kwenye biashara?
Hii pikipiki mimi nitafanyia biashara.
We tafadhali, we unampa mtu hesabu ya mwaka, mkataba, au alete hesabu kila wiki?
Alete hesabu, kila siku alete hesabu.
Saida, mimi nikushukuru sana.
Kabisa.
Na hii 500,000,
Sikusikii vizuri unasema?
hii shilingi 500,000 utaifanyia nini?
Hiyo 500,000 nitaiongezea kwa biashara zangu.
Unashughulika na biashara gani mwali wangu?
Nashughulika na biashara ndogo ndogo, na kopesha kopesha,
Ah, Saida wewe.
nakopesha taiti, nakopesha vikanga. Kwa hiyo hapo nitaongezea kwa mtaji wangu.
Saida, ushabutua kombolela hapo, ushawakomboa wengine.
Ehe.
Ushawakomboa wengine hapo.
Sana sana.
Saida, mimi nikushukuru sana.
Yaani
Hongera kwa ushindi.
nashukuru sana kakaangu.
Endelea kucheza Tatu Mzuka Saida.
Amina, nashukuru sana.
Shukrani sana.
Mungu akubariki.
Asante sana.
Asante kaka, asante.
Huyo Saida ameweza kujishindia vyema kabisa pikipiki yake na pesa taslimu shilingi 500,000. Endelea kucheza Tatu Mzuka kwa wingi sana. Huenda nafasi yako wewe ni hiyo inayofuatia. Riziki mafungu mawili tu, kupata au kukosa. Anayekwambia saba na kudanganya. Tatu Mzuka hapa. Mimi naitwa Babu Zembwela, lakini sikuache hivi hivi. Washiriki wangu mbalimbali ambao wameshiriki kucheza Tatu Mzuka, kama ambavyo nilivyokuambia bosi, nimerudi. Naenda kuwapa bonus kidogo wale ambao walioshiriki leo. Ukisikia jina lako hapa basi ujue utasoma pale kwenye muamala wako ili uweze kuendelea kucheza Tatu Mzuka. Ninaye hapa Shabani Ndevewa, yeye ni pia ameweza kupata bonus yake. Kanaeli Njanyaro, majina ya Kibantu haya inabidi niwe mtulivu, Mapambano Ntuyanga. Lakini naye Christine Ore. Umeona leo eh? Lakini Jackson Lema huyu hajanisumbua, najua tu itakuwa maeneo ya kaskazini. Niite boss, nimerudi kutoka Tatu Mzuka. Mengi mazuri yanaendelea kuwepo hapa, cheza kwa wingi.
Zile heka heka za sikukuu zimewadia na bosi la maboss anatoa mizawadi kama yote. Jumatano ya Mzuka Jackpot, kifurushi cha sikukuu kushindaniwa na ndani yake kuna bidhaa kede kede kama simu, friji, TV pamoja na pesa taslim. Na ile Mzuka Jackpot Jumamosi ndiyo ya kiboss zaidi, maana mitaji ya biashara kama bodaboda na pesa zaidi ya milioni 100 hushindaniwa. Na Mzuka Daily ni kila siku na ushindi ni hadi milioni 2, bila kusahau zile draw za dakika 5 Ushindi ni kuanzia shilingi 200,000 hadi milioni 6. Msimu huu ni sikukuu na Boss.
Bosi atabaki kuwa bosi bwana.
Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 1,000 kwenda namba ya kampuni 555111. Kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo kubahatisha nchini GBT. Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.